Katika ukumbi huu kaunti ya Uasin Gishu, nyuso za furaha zilitawala hapa. Jamii ya Wasomali kutoka kaunti hii hawakuweza kuficha furaha yao baada ya mmoja wao kuteuliwa kama mwakilishi wadi mteule siku mbili tu baada ya kuapishwa kwa wawakilishi wadi kote nchini.
Ningependa kusema ya kwamba tumekutana siku ya leo kusherehekea tuliyopata kwa gavana wetu mpya na gavana wa zamani Bwana Mandago kwa kuteua Mama Zahra Abdi Aidid kuwa MCA mteule. Kwa hivyo tunashukuru sana na tunaleta shukrani, na tumekutana hapa leo kumkaribisha Mama Zahra na wenzake ma MCA wote tumewakaribisha ili tujuane na tuweze kuangalia vile kaunti yetu itaenda mbele.
Jamii hiyo ikitaja kuwa hatimaye wamepata haki yao baada ya kaunti ya Uasin Gishu kuwatambua. Hata hivyo, walisema kuwa wameridhishwa na kuteuliwa kwa mwanamke wa kwanza wa kutoka jamii hiyo, huku wakiwa na matumaini kuwa watazidi kupata nafasi zaidi katika uongozi nchini.
Leo sisi tumepata haki yetu na tunashukuru serikali yetu, na hii sasa tumevuna mavuno ambaye sisi wenyewe tumefanyia kazi. Kwa njia hiyo ndio leo serikali pia kwa ile bidii sisi tulifanya wametutambua, wametupatia zawadi, na bado hatujatosheka na hii zawadi, bado tunahitaji haki yetu zingine.
Safari yake Sarah Abdi hata hivyo haijakuwa bahari shwari, hatimaye kiu chake cha kuingia bungeni kikakatizwa.
Nimeshukuru kwa hii nafasi nimepewa. Ni mara ya kwanza Muislamu amepewa nafasi ya nominated. Serikali ya Chelilim wametu recognize. At least tunashukuru Mwenyezi Mungu. Tunashukuru Jonathan Bii amenipatia nafasi. Nilikuwa nafanya kazi na Sauti ya Wanyonge. Nimekaa kwa hii mambo ya nini elections for a long time from 97. At least hii time yangu ndio imekuja leo.
Kwa upande wao viongozi hao walitoa wito wa amani baina ya jamii zote humu nchini, huku viongozi wakishauriwa kutimiza ahadi walizozitoa kwa wananchi wakati wa kampeni pasipo kubagua yeyote.
Kwamba watashirikisha community zote, makabila zote katika kuunga serikali, na hilo jambo ni nzuri sana. Sisi ombi letu ni kwamba hilo jambo lizingatiwe.
Sisi ni kama watu wa asili katika kaunti ya Uasin Gishu. Kwa hivyo kuhusiana na hiyo, tungependa tupewe nafasi kila mahali kama wenzetu wale wengine wote. Tupewe nafasi, vijana wetu wamesoma, wana madigrii hapa, hawana kazi, tungependa pia waangaliwe. So kuanzia sasa ni hatua ya kwanza na nafikiri haitakuwa ya mwisho.
Nikiripotia runinga ya Ebru, jina langu ni Winnie Maganga.